Katika hali inayoweza kuashiria mabadiliko makubwa katika mzozo wa Ukraine na Urusi, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mpango wa kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Saudi Arabia kwa mazungumzo ya amani. Hatua hii inakuja baada ya mazungumzo ya simu kati ya hao viongozi wawili ambayo yameelezwa kuwa ni marefu na yenye tija. Tangazo hili linaweza kuwa na athari kubwa kwa mwelekeo wa vita vya Ukraine ambavyo vimeendelea kwa takriban miaka mitatu tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake mwaka 2022. Tangu wakati huo, Marekani chini ya uongozi wa Rais Joe Biden ilikuwa mshirika mkuu wa Ukraine kwa kuiunga mkono kijeshi na kifedha. Hata hivyo, Trump ambaye mara kwa mara ameonyesha msimamo wa kutaka kumaliza vita hivi haraka, amekuwa akisisitiza kuwa njia ya mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Urusi na Ukraine ni muhimu kwa suluhu la kudumu. Saudi Arabia chini ya uongozi wa mwanamfalme Mohammed bin Salman imejitokeza kuwa mshirika mwenye ushawishi mkubwa katika diplomasia ya kimataifa. Jukumu lake katika kubadilishana wafungwa kati ya Urusi na Marekani linaashiria nafasi yake kama mpatanishi anayekubalika pande zote mbili. Ikiwa mazungumzo haya yatafanikiwa kufanyika huko Riyadh, itaimarisha nafasi ya Saudi Arabia kama mdau muhimu katika siasa za kimataifa na kutafuta amani. Taarifa za mazungumzo haya huenda zikapokelewa kwa hisia tofauti na Ukraine na washirika wake wa Magharibi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameweka wazi mara kwa mara kuwa hakutakuwa na mazungumzo na Urusi itakapoviondoa vikosi vyake kutoka ardhi ya Ukraine, ikiwemo Crimea na maeneo yanayokaliwa na Urusi mashariki mwa Ukraine. Aidha, mataifa ya Ulaya na NATO huenda akawa na tahadhari kuhusu ushawishi wa Trump katika mazungumzo haya, hasa kutokana na msimamo wake wa awali wa kutishia kupunguza msaada wa kijeshi wa Ukraine. Kwa upande mwingine, ikiwa Trump atafanikiwa kuandaa mazungumzo haya na hata kufanikisha makubaliano fulani ya kusitisha mapigano, itakuwa hatua muhimu kuelekea kumaliza vita hivyo vya gharama kubwa. Hata hivyo, bado kuna maswali kuhusu kama Urusi iko tayari kufanya makubaliano ya kweli, hasa ikiwa yatamaanisha kuondoka kwa vikosi vyake katika maeneo inayoshikilia kwa sasa. Mazungumzo kati ya Trump na Putin yanatoa mwanga mpya katika mchakato wa kusaka amani kati ya Ukraine na Urusi. Ingawa yanaleta tumaini ya kumalizika kwa vita, mafanikio yake yanategemea utayari wa pande zote mbili kukubaliana kuhusu suluhu na haki. Ikiwa atafanikiwa, Trump ataweza kudai kuwa amefanikisha jambo ambalo viongozi wa Marekani hawajaweza kutimiza. Hata hivyo, bado kuna changamoto kubwa zinazosalia, ikiwa ni pamoja na msimamo wa Ukraine, msukumo wa mataifa ya Magharibi na dhamira ya kweli ya Urusi kushiriki katika mazungumzo ya amani kwa nia njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.